Yo, sasa ukiniona nimeshika mic kama hivi, niko na brand hapo juu, nimekuja kisiasa. Yaani review ya leo ni ya kisiasa. Sasa kama mnafuatilia issue tunazofanya sisi, kuna debate moja ambayo tuliraise kama miezi miwili nyuma iliyopita kwamba kati ya gari na SGR kitu gani kitawahi kufika Dodoma kutokea Dar es Salaam. Sasa tukaelezea hiyo race itafanyikeje fanyikeje, terms and conditions zikoje, watu wote mnazifahamu. Kama uzijui basi hakikisha unafuatilia kujua hicho kitu. Na leo sasa, leo bwana, tupo na chuma ambayo tutaitumia kwenye race hiyo, kwamba okay, sasa tunafanyaje sasa kati ya SGR na gari Dodoma. Gari lenyewe ndo hili sasa. Sasa hii gari ambayo tuko nayo hapa nyuma leo hii bwana inaitwa Audi SQ5, ambapo ukiangalia hapa unaona kabisa kuna logo hapo ya SQ5 imeandikwa. Sawa. Sasa kwenye lineup ya Audi Q5 kuna Audi Q5 ya 2.0 ambayo ile pale ni what's the word? Ni kama Subaru Impreza ambazo ni chips kavu, ndio ile pale, yani haina maajabu. Alafu baada ya 2.0 kuna 3.2 ambayo ina punch lakini ni engine ya zamani. Then baada ya 3.2 kuna engine ya 3.0 ambayo tumefanya review yake juzi tu hapo. Sawa. Sasa hii ambayo tuko nayo leo hapa ni ina engine ya 3.0 kama ile ile. The only difference, plus with the supercharger, the only difference ni kwamba hii imekuwa tuned to produce quite more horsepower compared na ile ya nyuma. To put in perspective, ile ya 3.0 TFSI inakuja na horsepower 272. Hii ina horsepower 350. That's a lot of power. Na torque ndo usiseme. Sasa throughout the video ya leo mimi nataka tu nionyeshe jinsi gani treni haitoboi kwenye hii gari. That's the whole point. That's the whole review ya leo. Yaani tunataka kuprove kwa nini treni haitoboi. Sababu ya kwanza ambayo nishawaambia ni kwamba hii engine ina CCF3, ni V6 kama ile ya kwenye TFSI, lakini hii ina produce a lot of power. Hii ina horsepower nyingi zaidi, 350 to be precise. Sawa. Lakini pia ina gearbox ile ile kama ya kwenye 3.0 ya 8 HP. But the difference ni kwamba hii gearbox imekuwa tuned kuwa more aggressive kwenye kushift gears. Inajaribu kumimic shift style ya DSG, but it's not a DSG. It's just a regular torque converter automatic. Sawa. Sasa hizo zote hizo ni recipes za kuhakikisha kwamba hii gari inatakiwa iende kama mshale, yani from the minute ikiondoka, iondoke kama imepigwa teke na izidi kugain speed kama inavutwa. Train on the other hand ina acceleration ambayo kidogo ni, so by the time wewe train ina accelerate kutoka let's say stesheni kufika let's say Gongo la Mboto, mimi kwenye gari ndugu yangu nishafika Mlandizi, yani mapema. Sawa. Sasa hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili kwa nini gari inatoboa kuliko SGR ni hapa. Umeona hii sehemu. Sasa hii sehemu ni very crucial kwa sababu hapa kuna vitu vingi sana. Kuna tairi, kuna rim, kuna caliper, kuna rotor. Sawa. Sasa hivi vyote hivi vina make kitu ambacho kinaitwa unsprung mass, ambapo sasa hiyo ni concept ya kitu siku nyingine, lakini advantage ya kwamba hii tairi yake hapa ni 225 40 kwa 21. Sasa no, 255. Sasa utagundua kwamba 255 ni tairi ambayo ni pana kichizi. Na tairi ikiwa pana, that means inakupa more stability. Ukiwa barabarani unakuwa stable, gari inakuwa haiwezi kafanya fanya mapicha picha hivi mambo ya Altezza la huko hapana. Tairi ni pana, kwa stability inakuwa ni kubwa. Na kama stability ni kubwa, that means mimi naweza nikalamba kwenye kona. Unajua kona kali zile, nikapita kwa spidi kubwa kichizi. Spidi ambayo let's say kwenye gari yako ya kawaida kama Prado hivi unaweza ukalala labda na spidi 100, 120, mimi naweza nikalala hata na 160 au 180 kwa sababu tairi inaruhusu. You see? Lakini tukija kuangalia kitu kingine, unakuja kugundua size ya tairi ni size 21. Again, hii ni tairi kubwa, which means hata ground clearance ya gari kiukweli ipo juu kidogo, sio juu sana, haijafikia ground clearance ya 3.0 TFSI, hii ipo chini kidogo. But then again kwenye race kama hii ya kwenda Dodoma ambapo barabara ni unpredictable, inaweza kaina mashimo na nini, ina make more sense kuwa na gari ambayo ina ground clearance ambayo kidogo ni kubwa. Lexus ingekuwa kidogo ni changamoto.
So hii hapa inatupa advantage ambayo kidogo tunapata ground clearance ambayo ni kubwa sana. Sawa. Tukija hapa ndani unakuja kuona kuna bonge moja caliper. Umeona ile caliper la brake hili? Pap, kuanzia hapa mpaka huku. Sawa. Sasa hii ndo crucial. Yaani hii katika vitu ambavyo nakwambia kwenye hii race vinanipa point ni brake. Kwa sababu ukiona brake kali that means, yeah, una uhakika wa kusimama. Kwa mimi naweza, yaani sihitaji ku brake haraka nikiona tuta liko pale mbele, naweza nikaenda nika brake let's say nikiwa mita 20 kufika kwenye tuta ndo nikashika brake na nikapiga vizuri wangu tuta wangu vizuri kibati. Si unanielewa? Ukiona brake ambazo zipo weak itabidi uanze ku brake mapema. Ukibrake mapema unapoteza some seconds pale, una muda unapoteza. Lakini kama una brake kali fresh na rota yenyewe ni kubwa, that means it's even double bubble. Napata picha sasa eh? Hizi ni sababu nishaambia hizi kama sababu kama nne, lakini nimeweka kwenye sababu moja ambayo ni ya pili kwamba hii sehemu ukiangalia tu hapa peke yake inakupa confidence kwa nini kwamba hii sehemu hii gari itatoboa kuizidi SGR. Na hatujamaliza. Ukiingia ndani kule unakutana na control arm pamoja na shock ups ambazo hapa sasa hivi hazionekani lakini zipo kule ndani. Sasa again hii inakuja na kitu kinaitwa active suspensions. Sasa active suspensions zinachofanya zenyewe ni kwamba zinaangalia, sababu kumbuka hii gari imeshakuwa, yani from factory imeshakuwa built kwa ajili ya performance oriented, kwa ajili ya kukimbizana, yani sporty. Kwa hata shock ambazo zimekuja nazo ni shock ambazo ni active suspensions. Zinachofanya ni kwamba zenyewe zinakuwa zinaangalia terrain ambayo upo, style ambayo unaendesha, jinsi ulivyo program pale ndani, kama umechagua ni sporty au efficiency au comfort wherever, kukupa the maximum grip. Sawa, unavyokuwa barabarani. Kwa sababu kazi ya shock up kama mjui, wewe niwaambie sasa, ni kuhakikisha kwamba hii tairi always inabaki barabarani. Ukipiga shimo usije tairi ikaruka juu, yani ukapoteza traction. Sawa. Na ukiwa una active suspension ni kwamba ukiwa unakuwa kwenye spidi kubwa, kama umeweka kwenye sport drive, si ndio? Suspension zenyewe zinakuwa zinajua kwamba huyu mwamba yuko kibati. Kwa ina stiffen ile damper yako na kuifanya kuwa ngumu zaidi isinesenese. Ikiwa ngumu zaidi that means inaweza ikameza nikahakikisha kwamba tairi muda wote inabaki kuwa chini. Sasa hiyo hapo ni nzuri when it comes to stability, lakini comfort, yeah, comfort ni tatizo. Hatutakuwa comfortable sana. But then again, who needs comfort mwanangu, ukiwa umekaa sehemu kwenye siti kama hii mfano hapa, angalia hii bucket seat ilivyokaa hapa. Umeona? Bonge moja seat, yani angalia jinsi inavyokukumbatia. Unapata na support yako iko hapo nzuri kabisa. Sasa mimi hapa nahitaji nini nikikaa zangu hapa mimi? Chap. Hata gari ilikuwa ni comfortable kwenye hii seat jinsi ilivyokuwa imenikumbatia, imenibana vizuri, it's fine. Alafu sasa mwisho wa siku pia si ni race. Si ndio? It's a race. So screw comfort. Tunataka kujua nani atakuwa kwanza kufika Dodoma. Sawa. Sasa ukija kukaa hapa ukaangalia mbele unakutana na kitu kingine ambacho it's even much more interesting kwa sababu wakati mtu mwingine gari yake yenye spidi 180 anasema wewe gari yangu ina spidi 180 inaenda inamaliza Kibati, au ina spidi 220 au 240 au 260 au 280. Well, hii gari hapa ina spidi 300. Check it out. Ile pale. Unaona hiyo? 300. Sasa najua, yani nakujua ndugu yangu hapo, wewe mwinjilisti, mwalimu, engineer, unasema wewe spidi 300 barabara gani? Barabara gani za Bongo utafika spidi 300? Tembea uone ndugu yangu. Au tutakachojaribu kufanya leo ni kudemonstrate kidogo tu. Najua kwa hapa mjini kweli hatuna barabara ya kufika hizo spidi kwa mjini hapa, lakini make no mistake ndugu yangu, nikisema nitoke hapa mimi niende Morogoro spidi 300 mimi nafika vizuri sana. I'm not bragging, lakini ndio ukweli. Najua kuna watu wengi sana ambao mnafika spidi 300, mpo, mnajijua. Sawa? Kwa sababu mwisho wa siku it all goes down to acceleration. Kama gari ina acceleration kubwa, that means unaweza kutoka from stand kufika spidi 100 ukatumia maybe sekunde 5. Mfano kama hii gari kutoka spidi 0 mpaka kufika spidi 100 inatumia sekunde 5 according to manufacturer, 5.1 to be precise. Sasa kama sekunde 5 umeshafika spidi 100, Ukapata stretch ambayo ina kilomita 10 ambayo imenyoka vizuri, maybe ina some high speed corners na nini ambazo hu require kupunguza speed. Wewe kwa nini usifike speed hata 280 she? Na gari yenyewe inaruhusu by the way kufika speed 280. Si ndio? Sasa ukija pia huku nyuma kuna, nikiamua mfano siku ya race nikaamua kubeba vichwa viwili vitatu. Ndugu zangu wale ambao mkipewaga gari kidogo kwenda mkoani lazima mpitie stendi mchukue chukue abiria, mnajijua. Na mimi nikiamua sikio nibebe abiria wawili watatu niweke hapa nyuma, na wanaweza kukaa hapa comfortable vizuri kabisa. Lakini sasa sina hakika sana kama hiyo safari itakuwa pleasant kwao, kwa sababu hapo njiani itakuwa tunamwaga moto vibaya mno. Sawa. Sasa hapo mpaka dakika nimeshakwambia vitu kama vitano nafikiri, si ndio? Kwa nini hii gari inachukua? Yani like it has to, itatoboa tu yani ukicompare na SGR. First of all the engine, second nimewambia ni tairi ina brake nzuri sana, tairi yake ni pana sana. Lakini kitu kingine pia nimewambia inakuja na active suspensions ambazo zitanihakikisha kwamba mimi nikiwa kwenye speed kubwa gari linakuwa liko very stable na haliwezi lika lose traction kwa sababu maybe nimepiga shimo au nimefanya kitu ambacho ni unsafe. Hakiwezi kutokea hicho kitu. Sawa. Kitu kingine ambacho kinanibeba nikamwambia ni speed ya gari. Gari ina speed 300. Let's assume hata nisifike speed 300, nikana isha speed hata 250 let's say. Da. Da. Haitoboi trend. Yani nafikiri sasa hivi tunaanza kupata picha tulivyokuwa tunaambia kwamba haitoboi kweli. Haitoboi kweli. Kwa sababu mashine yenyewe ndo kama hii. Ukija pia ukaangalia jinsi gani ili chuma limewekwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa na chassis tuning ambayo ni nzuri zaidi, body high flex vibaya, structural rigidity ya gari iko vizuri. Ni hapa. Sawa, tushafanyia service nzuri kabisa, weka oil ambazo ziko vizuri, badilisha air filter, coolant tumeweka nzuri zaidi. Yani kuna vitu vingi, hadi brake pads tumeweka zingine. Ndio unajua kwamba jinsi gani tuko serious na hili swala. Sawa. Sasa mambo ni mengi, lakini I think mnaanza kupata picha ya tunakoelekea ni wapi, si ndio? Sasa hii race sisi tutaifanya, na tukishaifanya we'll come back to you guys, tutashare na nyinyi matokeo. Actually tutawa invite kabisa mje ofisini kwetu hapa na sisi muangalie for the first time hiyo film itakavyokuwa, kwa sababu sisi wenyewe hatujui matokeo yake yakoje. Na kama mimi I'm very confident kwamba gari itashinda. So nitakachofanya sasa hivi, I will just go on a very short test drive, kwa sababu haya magari tumeshaongelea sana. Tutawapa tu some few insight kuhusu gari lenyewe likoje, performance zake zikoje, lakini pia nataka tuangalie acceleration ya gari ikoje. And yeah, kama mtu unataka kununua gari kama hii, unaweza ukatucheki, tukafanya mpango kuagizia au tukakutafutia nyingine ambayo iko Tanzania. And yeah, never know, never know. Kama huja download application ya Kasanda, kisha sasa hivi una download application ya Kasanda Play Store na App Store, kwa sababu hivi vitu vyote vitakuwa vina kwa streamed kule ndani. Sasa ngoja mimi niiwashe tu kwa haraka, alafu msikie engine inavyofanya inavyolia. Naomba mic nyingine hii. Nipo na mzee wa kazi za mikono yetu hapa. Mzee wa kazi za mikono yetu. Iweke kwenye exhaust hapo nyuma. Nataka niwashe. Yes, sasa sikia nikiwasha hii engine alafu niambie kama kuna SGR inalia hivi. Tayari? Mmesikia hiyo engine? Mzee inatosha? Mmesikia eh? Sasa let's go for a test drive alafu yeah, tuangalie vitu vingine ni vipi. Cheers.